Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi na wanafunzi na walimu mlioko hapa, leo hii tumekuja kujionea miradi miwili katika eneo hili. Mradi wa kwanza tumekuja kujionea jinsi gani tunavyoenda kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais Daktari Samia baada ya kuona kwamba wananchi walio wengi wanaendelea kuathirika afya zao kutokana na matumizi ya nishati safi ya kupikia ya kuni, kwa kweli Mheshimiwa Rais jambo hili lilikuwa linamuumiza kichwa na lilikuwa ni jambo ambalo linamkosesha usingizi. Lakini vipi ataenda kuwasaidia wananchi wa taifa hili? Ndipo ambapo akaja na kampeni maalumu ambayo ya kuhakikisha Watanzania wote wanaenda kutumia nishati safi ya kupikia pamoja na nishati safi ya kupikia, kwa maana nishati safi mbadala, ambayo mahala hapa tumekuja kuiona hiyo. Mimi kwenye hili nimshukuru sana, na sote tumpigeni makofi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii ya Urambo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimempongeza mkurugenzi huyu kwa sababu moja ifuatayo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia wakati amekuja na kampeni hii, moja kati ya watu ambao aliwapa maelekezo ni swala zima la wakurugenzi wa halmashauri na manispaa ambao wapo ndani ya wilaya na mikoa, na walitakiwa kutii maelekezo hayo kwa kwenda kuangalia ni shule gani ambazo zinakusanya wanafunzi zaidi ya 100 na kuendelea, lazima waweke nishati safi hii. Lakini pia kwenda kuangalia taasisi mbalimbali kwenye wilaya hii ya Urambo, kama ambavyo wewe umetoa maelezo kwa ufupi hapa. Kwa kweli mkurugenzi huyu ametimiza wajibu wake na ameweza kutii maelekezo yale. Kwa heshima Daktari Samia, naomba tumpongezeni tena sana sana. Na hii ni kutokana na kwenda kuwajali wananchi. Leo hii tumesikiliza taarifa ambayo imewasilishwa hapa. Kwa kweli taarifa imezungumzia jinsi gani wilaya hii inavyoendelea kuunga mkono kampeni hiyo. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wana Urambo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia kupitia kampeni hii ya nishati safi ya kupikia kwa kweli amefanikiwa kwa 100%. Naomba tumpigieni makofi sana. Mimi naamini kupitia siku ya leo Mwenge wa Uhuru utakuwa umeacha faraja, utakuwa umeacha upendo, lakini pia utakuwa umeacha heshima ambayo imewekwa leo hii. Na niwaombe sana ndugu zangu wananchi, twendeni tukahakikishe kupitia hamasa hii ya leo tunaenda kuongezeka kwa wingi kuhakikisha tunatumia nishati safi ya kupikia.
Baada ya mradi wetu wa barabara tulikwenda katika shule yetu ya Urambo Day ambapo tulikuomba uweze kutembelea mradi wa nishati mbadala pamoja na nishati safi. Sisi watu wa Urambo tumejinasibu katika kutekeleza maelekezo ya serikali na Mheshimiwa Rais amejinasibu kama kinara wa nishati safi na alihold mkutano mkubwa Dar es Salaam na marais wengine wa Afrika walikuja kujionea amewezaje na amefanikishaje kwa Tanzania. Ajenda yake ni kufika 2030 basi asilimia 80 ya Watanzania wao wamehama kwenye kutumia nishati ambazo sio safi, wahamie kwenye nishati safi. Sisi Urambo tumekuwa miongoni mwa watekelezaji. Mashule yetu yenye kubeba watu zaidi ya 100 tumeyaelekeza kwenye matumizi ya nishati mbadala. Shule yetu ya Urambo Day kama ambavyo umejionea, lakini shule yetu ya Margaret Sita pamoja na shule yetu ya Uyumbu. Lakini tulieleza pia na wenzetu wa magereza ambao wana makundi makubwa ya watu tayari na wao wameshahama kutoka kwenye kuni na wao wanatumia nishati mbadala. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika nishati safi. Halmashauri ya wilaya ya Urambo ikiongozwa na mkurugenzi wetu bingwa kabisa, tumeweza kutoa mitungi ya gesi isiyopungua 100, na huu ni mwendelezo. Tulishapokea hapo awali zaidi ya 3,500 na sasa tumetoa 100, lakini pia Mheshimiwa Rais aliwagaia wabunge mitungi ya gesi, hali kadhalika na wao walishatoa kwa wananchi wao. Kwa ni kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye!
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru na uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha afya kama jinsi ya kusikiliza taarifa hiyo. Viongozi sasa wanakwenda kuendelea na ukaguzi.
Mpe mic huyu.
Sasa
Mpe mic, mic, mic. Mwalimu.
tuta
Magdalena Dyson. Magdalena Dyson.
Pole yenu mnaoteseka na majua kuanzia asubuhi mmesimama. Mimi nimemwambia na uzee wangu mimi mwenyewe najua ajali ilivyo, mimi natembea tembea mazoezi.
Walimu wanasema kwa dhahiri, kwa dhahiri sio kwa siri, wanasema hayo ikiwa wanatoa mioyoni mwao, kwa sababu yako ambayo amebadilika. Makofi mengi sana. Na huyu mama namshukuru kwa sababu kipindi hiki cha miaka 5 amefanya mazuri. Na Mwenge wa Uhuru na sifa moja, ndugu zangu, moja kati ya sifa uhuru, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia ambapo anaendelea kuenzi falsafa hii kwamba tutahakikisha kwa miaka 5 amewakilisha vyema akina mama ndani ya mkoa huu. Kwa kweli akina mama ndio maana tuna 4%.